Ajili ya neno. Amen. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amechangibwe. Na mimi pia namshukuru Mungu kwa kupata muda kama na huu wa kusimama mbele yenu. Pia nashukuru Mungu kwa kutuweka uhai mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Pia nashukuru Mungu kwa siku 7 tumepita muda mingi, lakini tena leo tumeonana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua sioni mgeni.
Soma. Bwana Yesu asifiwe. Fungue Biblia zetu na msomaji wangu ambaye atajitolea kwa siku ya leo awe wima anisaidie kwa kusoma. Amen, amen. Twende katika kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 1 mpaka ile 3. Ayubu
Ayubu 2
1 hadi 3.
Ayubu 2:1 hadi 3 tunasoma kwa jina la Yesu. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihuzurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihuzurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko humo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno letu la leo ni kutajwa na Mungu au kujulikana na Mungu. Amen, amen. Kutajwa na Mungu au kujulikana na Mungu. Itajwa na mwene ombe ama imanyibwa na Mungu. Amen. Hatutaomba, neno la Mungu tayari limeshaombewa. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Ayubu, ikawa siku moja wana wa Mungu wakajisalimisha mbele za Mungu. Shetani naye akajiunga katikati yao. Basi walipofika mbele za Mungu, Mungu akamwona Shetani. Akamuuliza Shetani, unatoka wapi? Amen, amen. Shetani akamjibu, natoka kuzunguka zunguka huko duniani. Mungu akamuuliza, huko duniani kwenye unatoka kuzunguka, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Ndio kuna neno letu. Amen, amen.
Amena.
Kule kudunia kwenye unatoka kuzunguka zunguka, ulimuona wangu mtumishi Ayubu? Kwa maana hakuna mtu mkamilifu kama yeye. Amen, amen. Ayubu alisifiwa na Mungu. Mpaka mbele za shetani Mungu anamwambia hakuna mtu mkamilifu kama huyo mtumishi wangu Ayubu. Kutajwa na Mungu tena kwa viwango vikubwa. Amen, amen. Shetani aliulizwa na Mungu na Mungu akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Kwa maana huyo mtumishi wangu ni mtu mkamilifu, hakuna kama yeye, na ameshikamana na ukamilifu wake. Sasa sisi wa Kristo, je, tuko vizuri na Mungu? Amen.
Amen.
Pale wakati tunajiandaa kwenda kanisani, wakati tunaishi katika maisha yetu ya Ukristo, je, tunatajwa na Mungu? Hilo ni jambo la kuwa tunajiuliza kila wakati. Ni jambo la kuwa tunajiuliza katika maisha yetu ya Ukristo. Hivi mimi nilivyo ndani ya Yesu, je, najulikana na Mungu? Labda unapoteza muda bure. Amen, amen. Na pale utakapojiuliza, mimi hivi ambavyo nimesimama niko vizuri na Mungu, utapata majibu ya kusimama na Mungu. Amen, amen.
Amena.
Kwa sababu Ayubu alikuwa mkamilifu, mnyoofu, tabia zake zilimpendeza Mungu, mwenendo wake ulimpendeza Mungu, mpaka Mungu akamtapa Ayubu mbele za shetani. Wewe Mungu anakutapa mbele za shetani? Shetani ni mstaki wetu. Pale unapotereza unaenda kushoto pap, shetani achelewaje, anaenda mbele za Mungu lolo. Chwa tena tena mamelia wewe mtumishi ndelo. Hiyo onambwela be Mungu. Amen, amen. Tujue hilo jambo.
Amena.
Wakati unaishi katika maisha ya utakatifu, wakati tunaishi katika maisha ya Ukristo, tunamstaki ambaye anakuwa pamoja na sisi kila wakati, kila saa na kila dakika. Pale unapokosea, pale unapofanya dhambi, acho walo wa kwanza abo oyo. Obe osota pa unobe mtu atena ni wale wabe wa fulani.
Lola ilole vinangi ole mugeta kwa chana. Onambwela. Amen, amen. Kwa hiyo wakati huo katika maisha ya Ukristo jioji, jiulize, hivi ninavyoenenda mimi niko vizuri na Mungu? Haya maisha nayoyaishi Mungu ananijua? Hizi sadaka zangu nazozitoa, hivi ninavyoimbaga sana mimi Mama Elia, napendaga sana kuimba, amena. Katika huduma zote napenda sana kuimba.
Amena.
Sasa katika huku kuimba kwangu mimi napaswa nijiulize, katika kuimba, je, Mungu ananikubali? Amen, amen. Kwa hiyo katika maisha yetu ya Ukristo tuwe watu wa kujiuliza, tuwe watu wa kujiuliza, tuwe watu wa kuuliza Mungu, hivi mimi kweli Mungu katika maisha yangu ya Ukristo, katika hizi huduma zote ninazozitenda kanisani, kweli unanikubali? Amen, amen. Huyu ndugu yetu Ayubu alitajwa na Mungu, na katika kutajwa kwake na Mungu alipitia mambo mengi, alijaribiwa vya kutosha. Tena katika kujaribiwa kwake, lakini usiguse moyo wake. Wanajadiliana shetani na Mungu balongee. Kabla ya Ayubu kama na majaribu, shetani na Mungu balongee. Amen, amen. Kwa hiyo Wakristo, kwa muda mwingine tujue ya kwamba unapopitia jaribu, sio kila jaribu na shilopa. Hapana. Uwe na muda kuuliza Mungu, hii jaribu inakujaje? Haya magonjwa ambayo yanitoki yako Mungu yanakujaje? Kwa sababu ya Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu, alitambua. Tena alipitia jaribu kubwa, kwa maana Ayubu alikuwa tajiri wa matajiri, lakini huo utajiri wake wote uliisha, watoto wakafa, mifugo yake ambayo alikuwa nayo ikafa, mpaka akapata magonjwa kwenye mwili wake, mpaka Ayubu alitengwa na watu akawekwa pembeni. Amen, amen. Lakini Ayubu hakuachana na Mungu. Alisimama na Mungu wake katika jaribu, alisimama na Mungu wake katika hali yote iliyompitia, alisimama na Mungu akiwa na imani ya kwamba ipo siku Mungu ataniponya. Amen, amen.
Amena.
Lakini sisi unapokuwa tu na dala yako 300 ikwanguke tu watenda vya mama ikatindani balanga ya Mungu tamona je bino chinesela yete moja mbili tatu kakitu kadogo mshamlaumu Mungu. Lakini Ayubu alipitia mambo mengi, hakumlaumu Mungu. Amen, amen. Mke wake alimwendea akamwambia, baba Ayubu, nabolotele oyo oyo Mungu awala njilwalela twakukwelwa na bana twakukwelwa na bichukano tuvile batu bajiweza lunu lusuku tushile bino elele na oyo Mungu awa ya Mungu mimi tamuomona.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ayubu alishikamana na Mungu. Neno letu ni kutajwa na Mungu. Nataka nioneshe wakati Ayubu alitajwa na Mungu, wakati Ayubu alijulikana na Mungu, alipitia mangapi kwa ajili ya kutajwa na Mungu. Kwa hiyo kuna muda mwingine Mungu anaweza akakupenda, Mungu anaweza akakutaja, Mungu anaweza akakujua. Katika kujulikana na Mungu ukapitia jaribu nyingi. Tonyege mto watu chana na Mungu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Uniazime masikio kwa maana sitokawia, kwa sababu nikikawia uso yangu nikambo mgoega mubira lunusu ndashilata kuliko ane na neno la leo uso nikambo mubiri wabwirwa vilo ndashilata ni masaa mabili ndo neno utapeleka sasa kunyumba masaa mabili sitakawia, uniazime masikio. Twende kwenye neno letu la pili na huyu mtumishi wa Mungu aliyejulikana ama aliyetajwa na Mungu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 3 na mstari wake wa 13 mpaka 14 pale.
Mathayo sura ya 3.
Mathayo 3:13 na 14 yake.
Tunasoma Mathayo 3:13 hadi 14. Nasema hivi: Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana Mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na kibaridi jamani, tujisikie tuko nyumbani mwa Bwana, kwa sababu Bwana haendi na wingi wa watu, Bwana anaenda na utayari. Na sisi ambao tumepata utayari siku ya leo tumebarikiwa.
Amena.
Amen, amen.
Amena. Amena.
Huyu mtumishi wa Mungu Yohana naye alijulikana pia, kwa sababu tuchukue mfano, nikiwa hapa ama ukiwa hapo, rais wa Tanzania, rais wa Marekani afike mbele yako tu eti nimekuja kwako fulani ili unibatize. Sijui utamwelewaje kwanza. Mimi hapa tu nimekaa, rais wa Marekani, rais ambaye anaangalia Marekani nzima na uwezo mkubwa juu ya nchi ya Marekani, alafu afike kwako, nimekuja kwako ili unibatize, utamwelewaje? Sasa kujiuliza, huyu mtu mpaka akuye kwangu ininyamunyamu bino shile naombere nyuma nibatizewe onunto. Lakini Yesu alikuja kwa Yohana akamwambia Yohana, nimekuja kwako ili unibatize. Yesu, tunamjua Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Alikuja kwa Yohana, Yohana anakuja kwako ili unibatize. Yohana alijulikana. Amen, amen.
Amena.
Yohana alijulikana na Mungu mpaka Yesu akaja miguuni pa Yohana, nataka unibatize. Amen, amen.
Amena.
Kwa hiyo Wakristo, watumishi wenzangu, tuwe watu wa kuchunga sifa zetu mbele za Mungu, tuwe watu wa kuenenda vizuri na Mungu ili tutajwe na Mungu. Kutajwa na Mungu ndio kuna umuhimu. Tusiwe watu wa kujitafutia sifa za dunia. Amen, amen. Tusiwe watu wa kutafuta sijui uwe mtu gani kanisani ili usifiwe na watu. Sifa za watu hazitakusaidia kitu. Amen.
Amen.
Fanya kazi kanisani, uwe na cheo chochote kanisani, lakini kwa ajili ya Yesu.
Sorry,
Amen. Hicho cheo chako kisikufanye kupanda kiburi sana.
Mathayo 3.
Usitafute cheo niitwe nani achibele wakwela waya kuungama sachi. Kwa hiyo tuwe watu wa kuchunga Ukristo wetu, tuwe watu wa kuchunga tabia zetu njema ambazo Mungu anapendezwa nazo, ili siku moja tukauone uso wa Mungu. Amen, amen. Hiyo tabia ambazo zimetajwa katika huyu wa Galatia tuachane nazo, sio tabia za Mkristo kutajwa nazo.
Amena.
Amen, amen.
Amena.
Mkristo atajwa hata kwa jambo moja hapa katika haya maneno ambayo yamesomekana katika hiki kitabu cha Wagalatia. Amena. Haya mambo yanawenenayo. Sio unakuja kanisani kila siku, unakuja kusikiliza neno la Mungu mpaka neno la Mungu linageuka kama kawaida. Wewe tena haya niwe. Haya kwanza tokiungwa uungano sasa unafuata nini kanisani ndipo kiungwa uungano. Na wakati hautaki kubadilika. Manake maneno ya Mungu kwako anakuwa kama vile tu muda wote unaweza kusikia jasho na ifu ama manake utushe Bwana. Na Mungu aliwote. Hapana. Tuwe na tabia za kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu likija lina sababu. Kama lijalenga mmoja litalenga wawili usiku kanisani. Amen, amen. Lakini kwa sababu ya ukawaida wetu, hata muda wa neno kupenya mioyoni mwetu hakuna. Tumekuwa watu wa kawaida tu. Mungu elelano. Biwa Mungu shimo la sawa. Bwana Yesu atusaidie. Maana wakati wa neno unakuwa mtu wa kuangalia masaa binwi ni saa chimwe ya ni moya kontia.
Chukizo mbele za Mungu. Tunapaswa tuwe na matendo gani? Bwana Yesu atusaidie. Msomaji, simama tena mama, uende polepole. Mambo yako ni bodi ili tu ungoja kingi. Tusome katika huyo huyo wa Galatia sura ya 5:22 na 26.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, na uaminifu. Naanzia tena mwanzo. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Heshima ongea. Nataka kujitake ntake eh? Tunatoka na safari. Hayo ndo mambo ambayo Mungu anapenda. Nini pale msomaji? Kai manalo ngichichi. Mimi sikusikia mzuri. Anapenda nini Yesu?
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Aha.
23 inasema upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Sheria.
Amen, amen.
Amina.
Hata sheria ya tenda shina kwacha kabisa. Sheria ya ben. Ekyo yatenda sheria ya ben. Nolipiza. Wane aya tendo bino sheria ya tenda nataka wako kile shitoasi. Mpaka numelile piza sheria ya nani inasema juu ya mambo kama hayo hakuna nini. Akiwa tu kile shito kwa ben baba nini manga. Kuna huyu mmoja nilipokea kutoka Kentucky kwa mchungaji mmoja. Iko na chafua mwa mambo welokyo. Mwandozo ya ine, mbona ukile shito mwando tuma mwandozo ya ine. Obe nawe mwana pili iko no mulochi. Obe shike hapa, shike bile. Akasema maneno mengi ya uchafu. Kisha mtu anaanza kujifariji. Nile mtu wa Mungu mwando bivamia ile tawike bile binaongele chiwa na Mungu. No chepenu. Mumanyanga nile nkele shito. Amen, amen. Ngele shito moto hapa hapo nlokio biyo yako na sida. Maneno mengi niko na hizo voice. Alafu ni mtumishi, tena mchungaji yuko na kanisa pale Kentucky. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Lakini maandiko yanatuambia aje? Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa ukishindwa na hayo wewe hakuna sheria. Yaani kuna mtu ni eta makambo mange na maana mwana omba, taole sheria. Amen, amen. Oma nyobe bibo o aya obe. Toshole mbela Mungu ndine tata ngini shimo tumina bino byose eshilomba kalwela akashimo ke chini manga. Mungu atakuelewa kweli? Atakusikia?
Hapana.
Tukiwa chini ya jua bado unapumua, uko na muda mzuri wa kutumikia Mungu na kurekebisha tabia zetu mbaya ili tuendelee kutajwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi tutajwe na Mungu, kutajwa kwetu kuwa endelevu ili siku moja tukaone uso wa Mungu. Kujulikana kwetu mbele za Mungu kuwa endelevu ili siku moja tukaone uso wa Mungu. Tunastahili tuwe watu wa kutenda matendo mazuri. Unapiga ngoma, ala nisholele anishugulela ngoma. Unajisikia kwa vizuri tu, lakini moja kwa moja unaanza kuharibu sifa zako mbele za Mungu. Amen, amen. Nilichotela ine. Ngishi na ola bila hata kwaya tena. Paka niole ebe kwaya ya. Kwa hiyo unajisikia pamoja na sauti Mungu alikupa inakupelekea kupanda kiburi. Bwana Yesu atusaidie. Na pale unapopanda kiburi pamoja na hicho kipaji ambacho Mungu amekupa, ujue ya kwamba unaharibu sifa zako mbele za Mungu. Tujitahidi tutengeneze sifa zetu zidumu mbele za Mungu ili siku moja tukauone uso wa Mungu. Amen, amen.
Amena.
Nimesema sitakawia. Tuangalie mambo gani ambayo Kinakupelekea wewe utapwe na Mungu. Pale unapoenenda na Mungu vizuri, Mungu atakupenda, Mungu atakutapa hata mbele za shetani. Amena. Pale tabia zako zikiwa zimempendeza Mungu, umemtii Mungu, unaenenda sawasawa na Mungu kadiri anavyotaka yeye Mungu, lazima Mungu anakuwa upande wako usiku na mchana. Amen, amen. Ni kitu gani ambacho kinaweza kutupelekea tusitapwe na Mungu ama sifa zetu ziharibike mbele za Mungu? Tusome katika kitabu cha Wagalatia 5:19 mpaka 21 pale. Wagalatia
5
5:19 mpaka 21.
Tunasoma katika jina la Yesu. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. 23. Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. 21. Usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawaambia mapema, watu wa tabia hizo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Nawaambia mapema. Bwana Yesu asifiwe. Hizo tabia ambazo zimetajwa hapo kwenye hicho kitabu cha Wagalatia 5:19, hivyo vitabia ndivyo vinatupelekea sifa zetu zinaharibika mbele za Mungu. Amen, amen. Tumezisikia vizuri ama tena tusome? Hizi tabia ambazo zimesomwa hapa kwenye Wagalatia 5:19 tumezisikia vizuri ama tupatie msomi mikrofoni? Wachiungwa. Hizi tabia ndio zinatupelekea Mungu anatukataa. Amen. Ndio zinatupelekea kuharibu sifa zetu mbele za Mungu. Unakuta Mungu anakupenda, Mungu anakujua, lakini katika ile neema ya kupendwa na Mungu na kujulikana na Mungu na kwa mtu kujivuruga kila siku. Usutwa ni wewe, unafiki, alafu makosa kidogo kidogo tu, kwa sababu kosa ambazo zinajulikana sana ni uchawi, usharati, lakini unashindwa kuelewa kama kuteta mwenzako ni dhambi. Amen. Pale unapomwona mwenzako niketa na mwana nyekiwe Elia.
Amena.
Basi tu. Nikiosonena na yake, hiyo ni dhambi. Amen, amen. Dhambi ya kumchukia mtoto wa mwenzio, hautaki hata ainuke kanisani, hautaki hata na kipaji chake kikomae. Ukiona anakomaa, kipaji kinakomaa kanisani, wewe unakuwa chukizo. Unapenda wa kwako tu. Hiyo ni dhambi. Amen, amen.
Amena.
Ya, kuna watu katika huduma anajisikia ni yeye na nyumba yake tu. Angwe wake no si wa imana wake iyo mueta eno wake mueta eno wa mwenzake akisimama chukizo. Unachukia kabisa, upendi, ndio unaanza mambo ya ajabu ajabu.
Huruma.
Fulani aso eta eno. Tubali mikono. Chiko tangu barikiwa na vyake. Kwa nini usibarikiwe na vya mtoto wa mwenzako na vya mtoto wako unabarikiwa navyo? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo huko buzambi budogo budogo bunatukosesha mbingu pamoja na kuharibu sifa zetu mbele za Mungu. Amen. Hata kutokueleweka katika Ukristo ni chukizo mbele za Mungu.
Amena.
Tunusuko le kanisa mmeshole mbyobe yaani tuone mwelekeo mpaka tungochi wele wangitushi ubudele kushoto nge kulia. Hata Mungu vile vile anashindwa akuelewaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa Mkristo simama kama Mkristo. Japo tunaambiwa kama ni kitabu gani mimi sikijuaje, hakuna mtakatifu chini ya jua, Na wakati hautaki kubadilika. Manake maneno ya Mungu kwako yanakuwa kama vile tu muda wote unaweza kusikia jasho na ifu ama manake utushe Bwana na Mungu aliwoke. Hapana. Tuwe na tabia za kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu likija lina sababu. Kama lijalenga mmoja litalenga wawili usiku kanisani. Amen, amen. Lakini kwa sababu ya ukawaida wetu, hata muda wa neno kupenya mioyoni mwetu hakuna. Tumekuwa watu wa kawaida tu. Mungu elelano biwa Mungu shimo la sawa. Bwana Yesu atusaidie. Maana wakati wa neno unakuwa mtu wa kuangalia masaa binwine saa chimwene ya nimoya onkyambe mubiri asenga au aini onkyambe. Maana yake unakuwa hapo mawazo yako yote yanakuwa kumkyambe, hata neno ambalo linasemekana hiyo siku hautabeba hata hiki hata kimoja. Maana yake hakuna kidonge hata kimoja ambacho kitafanya kazi kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo katika Ukristo wetu tusimame vizuri na Mungu. Amen, amen. Tunatakiwa tuwe na matendo gani ya kumpendeza Mungu ili hizi sifa zetu zisipotee ama zisiharibike ama tabia zetu zisiwe chukizo mbele za Mungu. Tunapaswa tuwe na matendo gani? Bwana Yesu atusaidie. Msomaji, simama tena mama, uende polepole. Mambo yako ni bone ili tu ungoja nini. Tusome katika huyo huyo wa Galatia sura ya 5:22 na 26.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, na uaminifu. Naanzia tena mwanzo. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Heshima ongea. Nataka tujitake ntake eh? Tunatoka na safari. Hayo ndo mambo ambayo Mungu anapenda. Nini pale msomaji? Kai manalo ngichichi. Mimi sikusikia mzuri. Anapenda nini Yesu?
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Aha.
23 inasema upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Sheria.
Amen, amen.
Amina.
Hata sheria ya atenda shina kwacha kabisa. Sheria ya ben. Ekyo yatenda sheria ya ben. Nolipiza. Wane aye telubino sheria ya tenda kama wako kile shitoasi. Mpaka numelile piza sheria ya nani inasema juu ya mambo kama hayo hakuna nini. Akiwa tu kile shito kwa ben baba nini manga. Kuna huyu mmoja nilipokea kutoka Kentucky kwa mchungaji mmoja. Iko na chafua mwa mambo welokyo. Mwandozo ya ine, mbona ukile shito mwando tuma mwandozo ya ine. Obe nawe mwana pili ngobona no mulochi. Obe shike hapa, shike pile. Akasema maneno mengi ya uchafu. Kisha mtu anakuja kujifariji. Nile mtu wa Mungu mwando bivamie tabwike pile binaombele chuo na Mungu. Nolo chepenu. Mumanyanga lile nkele shito. Amen, amen. Ngele shito moto hapa to hapo welokyo biyo ya bana sida. Maneno mengi niko na hizo voice. Alafu ni mtumishi, tena mchungaji yuko na kanisa pale Kentucky. Maana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Lakini maandiko yanatuambia aje juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Wewe ukishindwa na hayo wewe hakuna sheria. Yaani kuna mtu ni eta makambo mangene maona mwane ombe tabole sheria. Amen, amen. Omanye obe bibo o aya obe. Tosho mbela Mungu ndine tata ngili shimo tumina bino byose eshilomba kalwela kashimo ke chine manga. Mungu atakuelewa kweli? Atakusikia?
Tukiwa chini ya jua bado tunapumua, uko na muda mzuri wa kumtumikia Mungu na kurekebisha tabia zetu mbaya ili tuendelee kutajwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi tutajwe na Mungu, kutajwa kwetu kuwa endelevu ili siku moja tukaone uso wa Mungu. Kujulikana kwetu mbele za Mungu kuwa endelevu ili siku moja tukaone uso wa Mungu. Tunastahili tuwe watu wa kutenda matendo mazuri, tabia njema ambazo zinampendeza Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.